Tuelekee moja kwa moja kwa ndugu yangu Crispin Otieno ambaye katika siku ya leo na hafla muhimu sana ambayo anaifuatilia, ambapo ni kongamano la siku mbili la kuimarisha sekta ya afya nchini. Je, kongamano hilo linahusisha magonjwa yapi? Linahusisha elimu ipi kuhusiana na maradhi na afya hapa nchini Kenya? Crispin Otieno.
Rashid, tayari nimefika katika kongamano hilo la kiafya ambapo hii leo washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii, kutoka chuo kikuu cha Kisii na vilevile kutoka sekta ya afya ya kitaifa wanakutana na washikadau katika sekta hiyo kutoka taifa la Uingereza, ambapo wako hapa tu kuhamasisha wale ambao ni wakuu katika idara hiyo kuhusu masuala yanayofungamana na afya. Itakumbukwa kwamba kumekuwa na taifa la Kenya pamoja na taifa la Uingereza liliweza kutia makubaliano ya walitia mkataba wa makubaliano ya maelewano baina ya Kenya na Uingereza kuhusu jinsi ya kuimarisha sekta hiyo ya afya. Kwa hivyo kongamano hilo tayari limeng'oa nanga rasmi, na vile vile tunatarajia wageni kutoka kaunti ya Kisii akiongozwa na gavana wa kaunti hii James Ongwae. Vile vile kuna yule naibu chansela wa chuo kikuu cha Kisii Profesa John Akama. Vile vile tunatarajia wale ambao ni wakuu katika idara ya afya serikalini kufika katika kongamano hilo. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kumekuwa na taasisi maalum ambayo inashughulikia masuala ya ama saratani ambayo inatarajiwa kujengwa katika kaunti hii ya Kisii. Taasisi hiyo pia itakuwa inajumuisha vyuo mbalimbali ikiwemo chuo kikuu cha Kisii, chuo kikuu cha Egerton, vile vile chuo kikuu cha Masinde Muliro na hata chuo kikuu cha Maseno. Kwa pamoja watakuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba masomo yanayofungamana na masuala ya afya yameweza kuimarishwa. Kando na hayo pia wale ambao wanatoka katika idara ya afya watakuwa wakifundishwa, wakipewa mafundisho kabambe, hususan wale madaktari, ili angalau waweze kuimarisha sekta hii. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiria tu wale ambao ni wageni ambao wamehusishwa katika shughuli hii nzima waweze kufika hapa, na hapo baadaye basi tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tujue wanazungumziaje kuhusu mkataba huo ambao unapania kuimarisha sekta ya afya sio tu katika kaunti hii ya Kisii bali kote nchini.